Tunatumia zaidi ya bilioni 5 kwa wagonjwa wachache sana kwa mwaka mzima. Maana yake ni nini? Hizo fedha sasa zinaenda kubaki kuingia kwenye mzunguko wa uchumi wetu. Lakini ukienda pale Moi, maana yake sasa hivi kulikuwa sasa hivi unaweza ukapasuliwa kuondolewa uvimbe uliopo chini ya sakafu ya ubongo kwa kupitia kwenye pua. Unapitia tu kwenye pua, unaondoa uvimbe ulioko kwenye sakafu ya ubongo ambayo tulikuwa tunakwenda nje kutibiwa kwa mgonjwa mmoja milioni 60. Sasa hivi hapa Tanzania tunatibiwa kwa milioni 10. Maana yake nini? Ukisikia nataja gharama, tunazungumzia vile vile swala la healthy tourism. Maana yake ni nini? Leo kama sisi ndio tunazalisha mionzi dawa kwa Afrika Mashariki na Kati, maana yake nchi zingine zote hazitaenda tena Afrika Kusini, hazitaenda Taki, maana yake watakuja kununua mionzi dawa hapo kwa sababu ni karibu kwenda Kenya, ni karibu kwenda Uganda, ni karibu kwenda DRC Congo. Lakini leo kwamba kitu ambacho kilikuwa kinatibiwa kule nje wanatibu kwa shilingi milioni 250 kuweka uroto, bone marrow transplant milioni 250. Maana yake sasa sisi hapa tunatibu kwa milioni 70.
70.
Maana yake nchi zilizotuzunguka hazitaenda tena kule, wanarudi hapa kwa sababu ni gharama. Na nataka kuambia kuna watu mpaka Ulaya sasa wanakuja JKCI kutibiwa moyo kwa sababu kitu ambacho kule Ulaya kinatibiwa kwa milioni 150, sisi hapa mtu anatibiwa kwa milioni 28. Mambo yamekusha. Maana yake nini? Sisi tu masuala ya afya alichokifanya rais wetu, swala la afya tena tu moja, tutafika mahali hizi taasisi za afya ziweze kujiendesha na kumsaidia mnyonge wa Tanzania. Maana yake fedha zinazopatikana kwa wale wanaotokea nje na wale wenye fedha zao zinaelekezwa kwenda kuwasaidia wale wasiojiweza kutoa fedha. Maana yake zinaenda kwenye fungu lile ambalo ambao hawana uwezo. Na ndio maana sasa rais wetu tuko kwenye ule utaratibu, tumeshaongea na bunge kwa ajili ya bima ya afya kwa watu wote.
Good morning. Habari za asubuhi.